Hapa tupo eneo linaitwa Mbarika na upande wa pili kule unaitwa Buyagu. Tuna kivuko kipya tunachokijenga kwa ajili ya kutoa huduma kati ya Buyagu na Mbarika. Tupo katika hatua ya ujenzi wa maegesho ambapo upande wa Buyagu tayari tumekamilisha na upande huu wa Mbarika ndio kama unavyoona vijana wanaendelea kupambana kukamilisha kazi hii. Kwa hapa ilipofikia, tuna mpango kazi wetu unatuonyesha kwamba baada ya mwezi mmoja tutakuwa tumemaliza kazi ya mawe, basi baada ya mwezi mwingine mmoja tutamaliza kazi ya kusuka nondo na kumwaga zege, kwa hiyo patakuwa tayari. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili hapa patakuwa tayari. Kivuko chetu kwa sasa kimefikia asilimia 90 ya ujenzi wake, na ni matarajio yetu kwamba mpaka kufika mwezi Novemba kivuko kitakuwa tayari kuja kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, hii rampu itakamilika ndani ya miezi miwili, maanake ni mwezi Septemba, lakini mpaka mwezi Novemba kivuko kitakuwa tayari. Kwa hiyo tunajipanga kwamba mwezi Novemba au mapema mwezi Disemba basi huduma hapa itaanza rasmi, wananchi watakuwa na kivuko cha uhakika. Upande wa Buyagu tayari tumekamilisha ujenzi. Kwa hiyo tumehamia huku sasa kwa ajili ya kukamilisha na upande huu. Kwa maana ya kazi ya ujenzi wa hili egesho hapana wasiwasi, kwa sababu kazi ya upangaji wa mawe inakwenda haraka sana, haina shida. Baada ya hii kazi itakayofuata ni ya kusuka nondo na kumwaga zege. Kwa hivyo vitu vyote ni vitu vinaweza kufanyika kwa haraka, hakuna shida. Yes, kwa miezi hiyo miwili tuliyosema, bila wasiwasi kazi itakuwa imekamilika.
Kwa majina naitwa Bernardo Emmanuel Bernardo. Cha kwanza mimi nashukuru sana serikali kwa kutuunga mkono kwenye swala la kivuko, kwa sababu cha kwanza sio kutusaidia tu kwa ajili ya kivuko, itatusaidia namna ya kuendesha nini shughuli zetu na kujikimu kiuchumi. Pia itatusaidia sana kukua na kata yetu au tarafa yetu ya Mbarika. Naam, kulingana na hichi kivuko Mbarika itatambulika sana. Unaona, na pia safari mbalimbali zitakuwa zinafanyaje, zinafanyika hapa. Watu walikuwa wanazungukia Misasi kuelekea mjini, nao watu watakuwa wanapita hapa hapa, ambao kitakuwa ni kivuko kimoja tu, naingia na barabara la sisi unafika mjini. Kwa hiyo tunaishukuru sana na serikali ya awamu ya sita. Tunamshukuru na mama yetu Samia Hassan Suluhu.
Jina langu naita Zaituni.
Ndio.
Tunaona bora Mwenyezi Mungu asaidie, tunaona bora tuleteeni kivuko, na sisi tumeshahangaika sana. Tunaona Mungu atusaidie kwa vile mmekuja huku kututengenezea daraja, na sisi tunafurahi sana, tunawaunga mkono sana. Tunahitaji kusudi tupate nani usafiri wa kuharakisha mapema, tufike tunakoelekea. Kuna mitumbi hata kama zile ambazo zinavusha haziwezi kalingana na ile meli ambayo inakuja kutuongoza hapa, na yenyewe tunaiona ni safi kabisa. Haiwezi kalingana na mitumbi.
Kwa majina mimi naitwa Joseph Bati Tenganija. Kwa kweli hapa kutuletea feri, yani nimefurahi mno, kwa sababu yani tulikuwa tunasumbuka sana, mara tupande mtumvi, mara tuzunguke hivi na nili Misungwi, yani hata tulikuwa tunateseka mno. Kwa kuwa sasa hivi mnataka kutuletea feri, kwa hiyo yani itakuwa rahisi mno hapa. Yani kwa kweli namshukuru Mungu.
Asante Samia kwa kuiboresha TEMESA. Asante rais wetu, kazi na iendelee. Uwazi katika utoaji wa huduma TEMESA, ufanisi katika utoaji